Karibu Tuzo Online.
Uhali gani popote ulipo mdau na mfuatiliaji wa michezo, uwe Tanzania, Afrika, nchi yoyote ile duniani kiujumla, na hata kama upo kule Qatar unaendelea kuangalia kombe la dunia, karibu sana. Leo wanasema usiku wa deni haukawii kuisha, ni rasmi sasa. Timu za Tanzania zimekwenda kujua wanacheza na nani kwenye hatua ya makundi, mmoja akiwa kwenye klabu bingwa na mwingine akiwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Draw ya makundi ya CAF kama unavyoshuhudia hapa, hii ni kwa upande wa CAF Champions League ambako huku yupo mnyama Simba. Tulikupa update za Yanga juu ya ile draw ambayo imefanyika na yeye kuangukia kwenye group D kule ambako atakutana na wanaume wengine wanne akiwemo US Monastir kutoka Tunisia. Huko pengine tutashuhudia kisasi kikienda kulipwa baada ya kumtoa Club Africain, anaenda kukutana na Mtunisia mwingine, lakini yupo pia mwamba Tipili Tupisa Mazembe kutoka DRC, yani Congo, watakutana huko. Sasa kwa upande wa mnyama nako tayari draw ya kafu imekamilika, na hapa tunaenda kujua mnyama yupo kwenye kundi gani, anaenda kupambana na kina nani, wakati poti za kafu zikiwa zimegawanyika kwenye poti nne ambapo timu ni 16 kama ambavyo tunajua. Poti ya nne ndiko ambako draw ya CAF imeanzia kufanyika, ambapo kwenye poti hii ya nne kama unavyoshuhudia hapa kuna timu za El Merreikh kutoka Sudan, ambako kule kuna miamba pia ya Al Hilal ambaye alimtoa Mwananchi kwenye hatua za awali zile walipokutana. Na hapa kuna Coton Sport pia kutoka Cameroon. Huyu ni mara yake ya kwanza toka mwaka 2017 aliposhiriki mara ya mwisho kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati Vipers ya Uganda ambayo ilikuja kwenye siku ya Mwananchi, wao wapo kwenye poti hii, alifanikiwa kumfunga, na kuna mchezaji Cesar Manzoki kule ambaye alikuwepo msimu uliopita, alikuwa akiwindwa sana na Simba kabla ya kutimkia China, japokuwa maneno ni mengi na inasemekana anaweza akashuka pia kwenye dirisha hili dogo la usajili. Hayo tuyache, tuendelee na draw yetu. Ukiacha Vipers pia akawepo AS Vita. Huyu amekwisha pangwa sana na mnyama, amekwisha pangwa sana na mnyama na amekwisha pokea sana vichapo, lakini pia amekwisha toa kichapo kizito kwelikweli kwa mnyama. Utakumbuka alipomtwanga mabao 5-0 kule Kongo. Kipindi hicho mnyama ndo kwanza anachipkia chipkia, wenyewe wanaweza kasema unamuita kinda. Mara yake ya kwanza wakati anakaribishwa kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi, alikutana na vichapo vizito vizito, lakini baadaye aliwahi kuja kulipa hapa akimfunga AS Vita mabao 4-1. Kwa hiyo kisasi ni haki, japokuwa hayakufika mabao 5, lakini alifanikiwa angalau kupata mabao 4. Na ukiacha AS Vita, Coton Sport, Vipers hawa wakaenda kuchezeshwa wakiwa ni wa kwanza kabisa, ambapo hawa ni wale kwenye ranking za CAF, wao manake wapo chini kabisa kwenye ranking za CAF, kwa sababu hizi poti zinaenda kutokana na viwango. Poti ya kwanza ni zile timu bora, poti ya pili bora zinazofuatia, poti ya tatu bora zinazofuatia zaidi, na poti ya mwisho ni zile ambazo zipo chini zaidi. Kwa hiyo baada ya kukamilika hizi, AS Vita akaangukia group A, Coton Sport akaangukia group B, na Vipers ya Uganda akaangukia group C, na El Merreikh ya Sudani kuangukia group D. Twende kwenye poti ya pili, poti ya tatu ambayo ni poti ya tatu hivyo hivyo kwa ubora, na hapa ndipo ambapo mnyama akawa ameangukia kwenye poti hii.
Ukiachilia mbali mnyama ambaye yeye anatoka Tanzania, wakawepo wanaume wengine watatu, ambapo hapa unakutana na Al Hilal ya Sudani ambaye ilimtoa Yanga kwenye hatua zile za awali kabla ya baada ya kumtoa St George ya Ethiopia. Kwa hiyo tiketi ilipatikania kwa Yanga kwenda kwenye hatua hii ya makundi, na kwenye hatua hii ya makundi Al Hilal, lakini pia CR Belouizdad kutoka Algeria akawepo hapa kutokana na kiwango kile cha performance, lakini pia kutoka Algeria JS Kabylie naye akaangukia kwenye poti hii namba 3. Na hapa baada ya draw kufanyika ndipo ambapo tukaona kwenye group A JS Kabylie kutoka Algeria akaangukia hapo, kwenye group B akaangukia Al Hilal ya Sudani, Simba kutoka Tanzania akaangukia group C na CR Belouizdad kutoka Algeria akaangukia group D.
Asanteni kwa kushiriki kushiriki Mtoto, na kama tulivyosema Greek na Petro na Kama kushiriki English kushiriki Tanzania
Baada ya hapo tukaenda kwenye poti ya pili ambapo hapa tukakutana na miamba kweli kweli, kwa sababu hii ni timu ambazo zimefanya vizuri na zipo kwenye kiwango bora na zimekuwa zikishiriki mara nyingi sana hatua ya makundi ya klabu bingwa. Na hapa kukawa kuna Zamalek kutoka Egypt ambaye huyu amekwishawahi kuwa bingwa mara tano wa CAF Champions League, lakini Horoya ambako huku aliwahi kutumikia Mwananchi Heritier Makambo alipoondoka hapa akiwa kwenye kiwango bora sana.
Asanteni kwa Professor Asanteni kushiriki
Lakini pia Atletico de Luanda kutoka Angola yupo hapa pamoja na Mamelodi Sundowns kutoka kule South Africa. Na baada ya draw kufanyika kwa miamba hii ya soka, tukashuhudia Atletico Petro de Luanda wakiangukia kundi A pamoja na JS Kabylie pamoja na AS Vita, wakati Mamelodi Sundowns kutoka South Africa wakaenda kwenye group la Al Hilal kutoka Sudan pamoja na Coton Sport kutoka Kameruni kwa maana ya kundi B. Na kundi la mnyama kundi C hapa tukashuhudia Horoya akitoka kule Guinea akiwa pamoja na mnyama pamoja na Vipers kwenye hilo kundi C, na bingwa mara tano wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika Zamalek yeye akaangukia kwenye group D. Kwa hiyo makundi mpaka hapo yakawa yamekamilika kwa kila kundi kuwa na timu tatu, kundi la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne. Baada ya hapo tukaenda kwenye vigogo haswa ambao wapo kwenye poti ya kwanza kabisa, na hapa unakutana na Al Ahly kutoka Egypt, Esperance de Tunis kutoka Tunisia, Wydad Casablanca bingwa mtetezi wa michuano hii msimu uliopita. Huyu ndiye ambaye alimfanya vibaya Al Ahly kutoka kule Egypt na kufanikiwa kubeba ubingwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu ni bingwa mtetezi Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco, ambapo pia miamba mingine kutoka Morocco ni Raja Casablanca. Unajua Wydad pamoja na Raja Casablanca ni timu ambazo dabi yake basi ni dabi namba 1 kwa ubora barani Afrika.
Raja Casablanca
Kwa hiyo ni miamba kweli kweli. Kwa hiyo Raja Casablanca pia akawepo kwenye kundi la poti A, na hapa draw ikaendelea kufanyika na tukaona Wydad Casablanca bingwa mtetezi akiangukia kwenye kundi A, ambako huku manake yupo na Petro Atletico ya Angola, JS Kabylie ya Algeria, AS Vita ya Congo. Kundi la kwanza, kundi A, likawa limekamilika. Kundi la pili hapa tukamkuta Al Ahly kutoka nchini Misri ambaye yeye akafanikiwa kuangukia kundi hili, na hapo akawa na Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, Al Hilal kutoka Sudani pamoja na Coton Sport kutoka Cameroon. Kundi la Simba sasa baada ya kukamilika hapa akawepo Horoya, Simba, Vipers pamoja na miamba Raja Casablanca, na kundi la mwisho akawepo Esperance de Tunis, Zamalek, CR Belouizdad pamoja na El Merreikh. Haya ndiyo makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Tuandikie maoni yako, unaona vipi mnyama ataweza kufanya vizuri? Kama bado hujasubscribe, kumbushe kusubscribe, endelea kuwa nasi.